To be that's fake, and I don't got no problems with that. I don't got no problems with nobody in the whole industry. I wish everybody success. It's enough loot for us all to make money. But I will say, I already took 5 bullets. And if I can help it, I don't plan on taking no more. You know what I mean? And I would tell each and every person out there, don't forget about that clicking up thing, you know what I mean?
Surprise moment hivi.
Be to yourself. Stay to yourself. Trust nobody.
Ubunifu wa hali ya juu.
Trust nobody.
Nikikumbuka nilikotoka na palipofika, ni kweli kabisa wewe Mungu ni Baba. Mateso, kunyanyaswa, moyo kuumizwa, sikunyimwa chakula ila uhuru niliukosa. Mbele ya macho yangu mama yangu akanyanyaswa. Sasa angefanya nini na hakuwa na pesa? Machozi aliyomwaga kila mimi nikikumbuka na nifanya niwachukie watoto mdogo wake mama. Mama kanambia baba kufa kufaana, mamako sina kitu na sahizi sina maana. Kila kitu kilichonifanya kuwa na maana niliuza nipate pesa niweze kutibiwa. Sasa urithi wako saizi imebaki kusoma. Soma sana mwanangu, na kuaminia sana, na usijali wanachosema. Pia kusingiziwa ni kawaida, wewe ni mtoto wa kiume, pambana mama. Kwenye maisha waheshimu sana mama. Yeye ndo amekutoa, amekuweka tumboni miezi 9. Mama ndo kila kitu. Mama ndo kila kitu. Sikia story hii. Asubuhi umeamka, simu ya mkononi inaita, mdogo mdogo unaenda kuitazama, oh my God, kumbe mama ndio anayepiga. Shikamoo mama, marahaba baba za uzima, asante sana sana, ile pesa nilipata, lakini haitoshi baba tu kutuma pesa, fanya upate muda uje kuniona. Unagana na mama, simu tena inaita, mpenzi anapiga, naanza tu kulalamika, napiga simu yangu uko bize, unaongea na nani? Useme labda kama umenichoka. Mama anakuombea kila siku, mpenzi anakublame kila kitu, na hapo amepiga kio simu ili akwambie pesa uliyotuma hajaona kutolea. Sikia, mthamini mama, maana yeye anakubariki, anakuombea kwa Mungu, anafanya upate riziki, hajai kukutenga hata ukimnyanyasa vipi, na hawezi kukutenga hata ukiwashinde vipi. Usifanye mamako alalamike mbele ya watu, tunaumia ni sisi ambao hatuna mama zetu. Hebu vuta picha na ungekuwa upande wetu. Rest in peace mama, bado nakuombea kwa Mungu. Ni wewe ulisimama toka enzi sina msingi mpaka sasa nina uwezo wa kusimama peke yangu. Come on. Naomba mkono mmoja juu kwa mama hapo. Pamoja sana. Tunaenda hivi. Safi. Hapo. Mama, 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 mama. Twende. Mama, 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 mama. Twende. Mama, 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 mama. Safi. Miwili juu. Hii miwili kwa ajili ya mama zetu ambao wamefariki. Twende tena. Mama, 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 mama. Asante. Naitwa TGUN TOZZY. Nawakilisha maandishi matatu NIT. Nawapenda sana.
Yaani najua kwamba hiyo umekuja mara yako ya pili kwenye Unitalent.
Ndio.
Lakini zile show zako zote ulizofanya zile kipindi kile, alafu compare na hizi zako ambazo umekuja kufanya kipindi hiki, I think yani leo umeleta show sasa. Yani leo ndo umeleta show.
Nashukuru bro.
I know uliingia kwenye finali, si ndio?
Ni nusu finali.
Okay, nusu finali.
Ndio.
Lakini pia ile show yako haikuwa kali kama hii. So that one, hii tu inadhihirisha kwamba wewe unataka kuwa kwenye kinyang'anyiro na unataka kuwa mshindi. Kwa hiyo leo umefanya excellent job.
Nashukuru bro.
Safi sana. Na mimi nakupeleka kwenye round nyingine.
Nashukuru bro.
Yeah. All right.
Tigan,
Naam.
Is your mama here?
Naam.
Mama, yupo?
No.
Yeah, I'm sure she's really resting in peace properly. I'm sure she's proud of you.
Thank you.
I mean, I'm proud of you. Ningekuwa mama yako, I'll be like, you know what? Yeah!
Thank you, thank you.
Huh? So, see you on the next round.
Nashukuru.
All right.
Ndio.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.